Mtazamaji wa PDK Generation, leo tumebahatika kuwa na mgeni ambaye ni mtaalamu wa lishe. Atakwenda kuzungumza kuhusu masuala kadhaa ambayo yametokana na utafiti ambao ulichapishwa katika jarida la PLOS One, ambao utafiti huu ulifanyika kwa wanawake wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, na ulikuwa unahusu masuala ya lishe, overweight ama uzito uliopitiliza na uwezo wa kupata ujauzito. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia around mambo hayo kutokana na utafiti huu ambao ulichapishwa mwaka 2022 na umefanywa na Bwana Heavenlight A. Paulo na wenzake. Kichwa cha habari ama title ya huu utafiti ilikuwa ni Role of Dietary Quality and Diversity on Overweight and Obesity Among Women of Reproductive Age in Tanzania. Na hawa women of reproductive age in Tanzania waliofanyiwa ni wale ambao wengi kama watakuwa wanafahamu kusikia neno DUKS, ni wale ambao wako kwenye hiyo cohort. Sasa kwa kuanza, mtaalamu atakwenda kutupa overview kidogo ya mambo haya ya obesity na overweight kidogo, alafu tutakwenda kuangalia sababu zake ni nini na zinaweza kupelekea masuala gani na gani, alafu tutaangalia na huku kwenye utafiti wale recommend namna gani. Dada Glory Benjamin, karibu sana. Na bila kupoteza wakati, kwa kuanza, ningependa utufafanulie tena kwa manufaa ya watazamaji, hii overweight na obesity ni vitu gani na zinasababishwa na nini?
Asante sana. Kwa hiyo tunaposema overweight na obesity, kwa lugha rahisi ni uzito uliopitiliza ambao hauendani na kimo au urefu wa mtu.
Okay. Okay.
Kwa mara nyingi huwa kuna vipimo ambavyo vinatumika.
Na.
Tunatumia uzito, tunatumia urefu katika sentimita, tunatumia pia tape measure kupima kwenye mzunguko wa tumbo au mzunguko wa mkono kwa akina mama ambao ni wajawazito.
Aha. Aha, okay.
Ndio, lakini tunapotumia ile ya urefu na kilo, kwa maana ya kwamba BMI, mara nyingi kama kipimo chako au uwiano, naweza nikasema ukiwa umezidi 20 na ukiwa 25 na kuendelea mpaka 29.9, wewe unakuwepo kwenye kundi la overweight.
Okay. Overweight. Kwa hujaenda bado kwenye obesity kwa mujibu wa BMI.
Yes, hujafika bado kwa mujibu wa BMI.
Na obesity
Japo obesity ni kuanzia 30 mpaka na kuendelea.
na kuendelea.
Sasa zipo za madaraja matatu, kwa kuna daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu.
Aha. Kwa hiyo obesity pia ina madaraja. Kuna obesity daraja la kwanza, la pili, la tatu.
Ndio, ndio.
Aha.
Ehe.
Na hii BMI ndo kipimo pekee cha kujua kama mtu ana uzito uliopitiliza au kuna vipimo vingine?
Kuna vipimo vingine, lakini vinavyotumika zaidi katika mazingira yetu ni hiyo.
Aha.
Japokuwa changamoto yake sasa ya kutumia BMI ni kwamba haipimi vyema kama misuli ya mtu fulani ni mizito zaidi
Aha. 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 Aha, au ndo ile wanasemaga labda mtu fulani ana mifupa mizito au uzito unasababishwa na mifupa.
Sana sana inakuwa tunaita muscle density.
Aha, kwani misuli maana.
Ni misuli hii inaonekana sana sana kwa wale ambao wanapenda kufanya mazoezi yenye nguvu sana, kwa misuli inakuwa dense, kwa inakuwa na uzito mkubwa zaidi, japokuwa hakuna mafuta mengi kwa watu kama hao.
Ah, okay. Aha. Aha.
Kwa hiyo BMI inatusaidia, inatupatia picha, lakini haiwi very specific kama ya kwamba huyu ishu yake ya mafuta ipoje, maana hiyo ndo concern kubwa ya kwamba mafuta yakiwa yamezidi, hapo sasa ndo huwa changamoto huwa inakuwa ni kubwa.
Ah. Aha.
Ndio.
Alright, asante sana. Na je, hii uzito uliopitiliza kwa maana ya vyote viwili obesity na overweight kwa wanawake, kwa sababu utafiti umezungumza kuhusu wanawake, kwa wanawake unasababishwa na vitu gani kwa kiasi kikubwa, kwa haraka haraka tu, especially wanaoishi mijini kama Dar es Salaam, uzito uliopitiliza unasababishwa na nini?
Vitu ni vingi, lakini vipo vikubwa viwili au vitatu.
Okay.
Mabadiliko ya lishe, mabadiliko ya chakula na lishe, mabadiliko pia ya mazingira, mabadiliko pia ya kiuchumi.
Okay. Aha. Okay.
Ninaweka katika makundi haya matatu, yani nutrition transition, economic transition na masuala ya environment.
Mabadiliko. Aha.
Ndio, yani utofauti wa tuseme miaka labda 20, 30 iliyopita na hali iliyopo sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Kwa mfano sasa hivi kuna hali gani? Watu wanakula namna gani, labda tukizungumza hiyo transition upande wa nutrition?
Kwa hiyo sasa hivi tunafahamu especially kwa mazingira ya mjini, pamoja na kushughulika na nini, unakuta kina wanawake wengi wanaenda kazini kama kawaida asubuhi, shughuli za mjini, kwa mfano Dar es Salaam, foleni na nini, anawahi asubuhi, anarudi usiku.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukasema inaweza ikachangia mtu katika kuchagua kula chakula gani katika maandalizi yake, edha yao ya haraka haraka au anaweza akatumia muda mwingi, inategemeana sasa hapo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo akienda kazini inabidi ale chips ambazo zinapikwa haraka au muda wa.
Wengi wanachagua vitu ambavyo vipo katika mazingira yao,
Aha.
ambavyo viko hapo hapo. Sio rahisi sana kukuta watu ambao wanabeba chakula kazini.
Okay.
Na katika mazingira ya sisi wa Tanzania tunavyofahamu ni kwamba vyakula vingi ambavyo viko katika mazingira yetu ni vya jamii ya wanga. Sasa ishu ni kiasi gani cha wanga ambacho mtu anakula.
Okay.
Kwa hiyo vingi ni wanga, kwa mtu anajikuta kwamba anakula kiasi kikubwa kwa wakati mmoja. Sasa hapo ndo changamoto inapoanza kuja.
Okay.
Ndio.
Sasa nimekuuliza hiyo specifically kwa sababu hapa katika huu utafiti kuna recommendation ambayo walitoa, kuna pendekezo ambalo waliofanya utafiti huu wametoa na wamesema kwamba, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, our findings sasa za utafiti huu call for an urgent nutrition intervention to support women to have healthier weight before pregnancy and prevent immediate and future health consequences, including the risk of adverse pregnancy outcomes, diabetes and hypertension. Inaonekana kwamba wanawake wana changamoto hizi za uzazi, na changamoto hizi kwa kiasi kikubwa zinaweza kuwa zinachangiwa na hali ya uzito, kwamba wanaweza kuwa na uzito uliopitiliza ambao utakwenda kupelekea kupata changamoto za aidha kupata mimba au ile mimba kufikia mpaka muda wa kujifungua na vitu vya namna hiyo. Hiyo ni kweli kwanza, kuna huo uwezekano?
Kuna uwezekano ya kwamba mwanamke ambaye ana uzito uliopitiliza akapata changamoto ya kupata ujauzito, aidha akachelewa sana au asipate kabisa.
Aha. Aha. Aha.
Ndio.
Okay. Na imeshauriwa sasa, kulingana na hii study, wanashauriwa wanawake kupata mlo ambao ni wa afya zaidi au tuseme mlo kamili zaidi, especially kabla hawajaingia kwenye kupata ujauzito. Sasa wazingatie mlo wa aina gani ambao huu ni bora kwao, especially hawa wa mjini ambaye sasa muda wa kupika aidha hana au akirudi usiku inabidi ale chakula cha wanga usiku. Ni jambo gani ambalo anaweza akafanya ili kukua sasa kupata huu mlo ambao ni kamili zaidi, ambao ni more healthy?
Ni vizuri tukatumia vitu ambavyo viko kwenye mazingira yetu. Mlo kamili inamaanisha kiwango chako cha kinakuwa kina makundi tofauti tofauti ya chakula. Hapa tunaongelea kama ni wanga ni asilimia kidogo, tuseme asilimia 25 mpaka 30 ya sahani yako. Kunakuwa kuna protini aidha za mimea au protini za wanyama, lakini kuwa kuna mboga mboga za kutosha. Inashauriwa iwe asilimia 40 mpaka nusu mpaka 50 ya sahani yake.
Okay.
Okay? Kwa hiyo na matunda pia yawepo pembeni.
Sasa kwa
Kwa hiyo huo ndo mlo kamili. Sasa mara nyingi katika mazingira yetu tunakuta ya kwamba hata kama tuseme labda mtu ameenda sehemu kula chakula cha mchana au vyovyote vile, mboga mboga, uwepo wa mboga mboga ni kidogo. Hata akipewa anapewa kijiko kimoja, nusu kijiko, kitu ambacho hakitoshi. Ndiyo zipo, lakini hakitoshi kumsaidia.
Okay. Sasa hivi ni wali nyama mara nyingi.
Wali nyama, wali maharage, wali njegere, ndizi na vitu kama hivyo.
Aha.
Sio kwamba tunasema hivyo vitu ni vibaya, tunasema kiasi chake ndo kinakuwa ni changamoto.
Kwa kuna labda tunaweza tukabadilisha mazingira yetu, badala ya kuwa na wanga mwingi zaidi, mboga mboga ziwe nyingi zaidi, kusisitiza wale ambao wanatusaidia katika hizi biashara za chakula kuweza kutilia hili swala maanani, badala ya kuweka kiasi kidogo, wao wanajua kwamba mboga mboga ni zina sehemu kubwa sana ya kucheza katika afya zetu. Kwa hiyo wanaongeza kiasi badala ya kuweka wanga mwingi zaidi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao kama nimekuelewa, wale ambao wana restaurants, wale mama ntilie wenye hoteli, ni kuhakikisha pia mboga mboga zinapatikana, isiwe tu ni wali nyama wali nyama wali nyama kila wakati. Sawa, viwepo, lakini pia kuwe na mboga mboga na matunda.
Naam.
Bila shaka unamaanisha hivyo, ili mtu akienda kupata huo wali wake wali nyama apate na mboga mboga na matunda vya kutosha kwa pembeni.
Naam. Vya kutosha. Vya kutosha.
Okay. Na kuna namna labda ya kuweza kujua madhara mengine tofauti na masuala haya ya ujauzito, na tunaposema ujauzito maanake hata mtoto anaweza akaenda kupata shida. Siku hizi kuna watoto wanazaliwa wanaonekana kama wako overweight wakiwa tayari wana umri mdogo sana. I think hiyo ndo mnaita ni fetal programming ama kwa hiyo moja ya madhara ya kuwa na uzito uliopitiliza kwa mwanamke inaweza ikapelekea kwenye hiyo fetal programming.
Kitu kama hicho fetal programming ambayo
Unaweza ukatuelezea kwa ufupi tu au kwa ambavyo mtazamaji anaweza akaelewa namna ambavyo hii fetal programming inakuja kama mwanamke ana uzito uliopitiliza.
japo tafiti zinaendelea, lakini ni kwamba inaonekana kwamba na tunaposema mtoto ambaye anazaliwa na uzito mkubwa, okay?
Naam.
Big babies yani ni kilo 3.5 na kuendelea.
Okay.
Kwa mtoto akizaliwa kilo 2.5 na kushuka, huyo amezaliwa na uzito mdogo.
Okay. Kwa hiyo inatakiwa iwe 2.5 mpaka 3.5 hapo katikati.
Okay? Hapo katikati inamaanisha yuko sawa.
Okay. Okay.
Kwa anapokuwa amezaliwa na uzito mkubwa zaidi ya hapo, inatupatia picha, yani ni kama tu indicator ya kwamba kilichokuwa kinaendelea katika tumbo la mama. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ya kwamba mama alikuwa anapata vile virutubisho vikubwa, yani macronutrients ambazo sana sana huwa ni wanga na mafuta ndo of interest kwa ajili ya kesi hii kwa wingi.
Okay. Wanga na mafuta kwa maana carbohydrates sasa na zile fats.
Yes. Naam. Kwa hiyo vinapozidi ni kwamba vinaenda kuwa translated pia katika mtoto vinapomjenga.
Okay.
Kwa mafuta yanakuwa mengi zaidi kwa huyu mtoto, kwa inakuwa anazaliwa katika uzito mkubwa zaidi. Yes.
Hiyo kuna wakati nishawahi kusikia hiyo tunasema ni uzito uliopitiliza ni hauambukizaji, lakini kadri siku zinazozidi kwenda kuna watoto wanakwenda kuzaliwa ambao labda wazazi wao wanaweza wakawa au kwa maana ya origin yao, ukiangalia mama, baba, shangazi, mjomba, labda hawakuwa wanene sana, lakini wanazaliwa watoto ambao ni wanene. Hiyo inaweza ikawa acquired kutoka kwa mzazi kwa njia hiyo ya kuwa alikuwa overweight, labda zile genes au DNA au whatever ikasababisha mtoto aje kuwa namna hiyo.
Yani, si nieleze, kwa mfano hata kama mtoto leo hii amezaliwa na uzito ambao unafahamika kwamba upo sawa, ni recommended. Akija kuwa mkubwa akaja kuwa na uzito uliopitiliza, akaja yeye mwenyewe kupata mtoto, anaongeza riski ya mtoto wake yeye kuwa na uzito ambao umepitiliza baadaye.
Naam. Aha, okay.
Yes. Kwa hiyo bado ni eneo ambalo linafanyiwa utafiti kwa kiasi kikubwa.
Aha.
Kwa bado tunaendelea kugundua vitu mbalimbali ambavyo vinaongelea swala hilo zaidi.
Okay.
Lakini cha msingi na cha kufahamu ni kwamba kwa namna moja au nyingine, especially akina mama, ujue kwamba sio tu huo uzito ambao umezidi kwako wewe hauishii kwako. Unaweza, kuna uwezekano ya kwamba ukatafsiriwa mpaka kwa mtoto. Yeah.
Mtoto na mjukuu maana yake sasa. Most likely.
Hapo hatufahamu vyema. Tutafahamu kadri siku zinavyo.
Okay, nakushukuru sana dada Glory Benjamin. Sasa labda neno moja la kuagia watazamaji wetu na ujumbe maybe kwenye masuala haya ya overweight na obesity, especially kwa akina mama au akina dada wa umri wa kuweza kuzaa watoto.
Neno moja ni kwamba mazingira yetu yamebadilika sasa hivi.
Okay.
Teknolojia imekuja, magari, tunapunguza physical activity kwa sana, kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tunatembea sasa hivi tunapanda magari. Hivyo vitu vyote vinakuja, lakini haimaanishi ya kwamba sisi tusiweze kuvikabili.
Okay.
Kama mazingira yetu yanasema ya kwamba yanatudai tuwe inactive, yani tusiwe tunatumia sana nguvu kama tulivyokuwa tunafanya zamani, labda tuseme, basi inabidi utafute njia ya kuweza kubalance.
Okay.
Ubalance chakula ambacho unakula na zile nguvu ambazo unazitumia, ili vyote vikae sawia.
Okay. Okay.
Nje ya hapo inakuongezea wewe katika hatari zaidi ya kupata uzito uliopitiliza, ambayo baadaye inakuletea hatari pia ya kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Na sio issue ya mimba tu, kuna mengine hata hapo ametaja hypertension na diabetes, kisukari na shinikizo la damu.
Kisukari na shinikizo la damu, ndio.
Okay. Na namna ya kubalance sasa hiyo input na output, maana kama mtu yuko mjini at least afanye mazoezi, afanye jogging na aende gym, lakini kwa ushauri wa wataalamu pia, kwa sababu iliwahi kuzungumza mtu usianze tu kufanya mazoezi bila kuangaliwa afya yako.
Naam.
Ni vizuri ukaangaliwa kwanza afya yako, afu ukashauriwa pia ufanye mazoezi ya aina gani na kwa kiasi gani.
Ndio.
Nafikiri ndio baadhi ya njia ambazo mtu anaweza akafanya, kwa sababu hata kupanda daladala pia siku hizi watu wamepunguza, kila mtu ana gari, kwa hiyo anakuwa unatembea ukiwa umekaa, kwa maana yake unakuwa inactive, so inabidi ila ukikimbilia daladala angalau kunakuwa na purukushani hapa na pale, unakuwa active au. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, bila shaka unasema watu tupande daladala au mwendo kasi kwa wale walioko Dar es Salaam.
Lakini ninachosema ni kwamba jitahidi kwa kadri uwezekanavyo nguvu unayoingiza kwa kupitia chakula iwe inatumika.
Iwe inatumika.
Iwe inatumika.
Inatumikaje sasa kwa mfano?
Inatumika kama uwezi, kama una gari binafsi au mara nyingi unatumia gari vyovyote vile, hata kama ni kwa kupitia daladala, haijalishi. Unatakiwa utafute muda wa mazoezi, ufanye mazoezi.
Okay.
Mazoezi sio tu kwa ajili ya kuweka mwili wako vizuri. Watu wengi huwa nafikiri hapo pia tuna, yani kidogo hatujaelewa. Mazoezi sio tu kwa ajili ya ku lose weight. Mazoezi ni kwa ajili ya kukusaidia kupata usingizi mzuri, inakusaidia akili yako kufunguka, yani vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo
Okay. Kwa mazoezi sio tu kwa ajili ya uzito, ina manufaa mengi sana kama alivyosema mtaalamu hapa.
yeah.
Basi dada Glory Benjamin, nakushukuru sana kwa muda wako, na mtazamaji wa PDK Generation, tumefika mwisho kwa leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, na ukiwa na comment, ukiwa na ujumbe wowote tuandikie sehemu hiyo ya comment. Tukutane katika makala ijayo.